Planet Bongo.
Vipi, uko tayari?
Fresh, tuko tayari.
Aya, poa, haina noma.
E bana, nzuri sana, nzuri kwangu, nzuri kwako ambaye unasikiliza Radio Temina. Kwa uzuri zaidi ni kwamba timu nzima ya Planet Bongo ya East Africa Radio tayari tupo nayo pia hapa, kwa maana kwamba niko nadra sana kuisikia sauti ya producer wetu Grayson Gideon,
Kwa sauti gani?
lakini kwa sababu leo tunazungumzia mapenzi na
Ah, sawa.
Ah, Dr.
bwana Dr. Love, Dr.
Love.
Love, bwana Grayson tupo naye. Tafadhali karibu, karibu.
Oya Dula. Haya ametoka wapi? Mimi sio Dr. Love mzee.
Labda wanaenda kutokana na history, matukio hapa na pale, inawezekana.
Yeah.
Matukio jamani, ngoja nianzie kutoa password. Shout out kwa mawifi zangu wote ambao nimekuwa nikipiga na nyie story. Najua mko wengi, trust me.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Na nimekuwa nikienjoy
Picha linaanza.
Nakupendea hapo tu.
sana.
Hapo tu.
Nimekuwa nikienjoy
Picha linaanza.
Oya.
sana kujua kwamba kakangu anayaweza, kwa sababu haiwezekani una mmoja unaumwa mguu au tuendelee.
Ana Dula, anazungumza na wewe na mimi hapa.
Nadhani anaongea na wewe.
Ah. JR unamuelewa wewe vipi?
Yeah, of course, yeah.
Sema mwaka unaendelea bro. Sasa nikwambie tu kama wanawake.
Unaisha mwaka.
Nasimama
Eti unaishi.
Afu hivi unataka kuni brand vipi?
kama wanawake.
Oya.
Sikiliza, nataka kusimama kama wanawake.
Unajua na watu wangu Jumapili pale.
Mwaka unaisha. Unanisikia?
Yeah, unaisha, yeah.
Na wakati huu mwaka unaelekea kuisha, sisi kama wanawake tunajitoa wazi kabisa kama mlivyokuwa mmezoea.
Unajua utakula memo wewe.
Mmezoea kufanyia vitu vya ajabu, na sisi ndo tunaanza 2018.
Unataka kuzungumza nini?
Sijamuelewa.
Sema sipo huko. Hiyo ndo tatizo.
Aya, sasa tuko na Grayson Gideon, ale producer kutoka Planet Bongo East Africa Radio.
Okay, tumemzoea tu.
Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ambayo inaendelea hewani.
Eh bana, shukrani sana, shukrani sana.
Oh yeah, oh yeah.
Tumeanza hii muda mrefu tangu Jumatatu ya wiki iliyopita, tunazihesabu siku 10 za maangamizi.
Yeah. Yes.
Pongezi kwa hilo, lakini nataka nipate tathmini yako pia wewe kama producer kuhusu mwaka huu, alafu pia utanieleza mengine tofauti ambayo uko nayo.
Yes, mwaka unaisha Dula kama ambavyo tumesema na mengi ya kujivunia, mengi sana tukizungumzia Planet Bongo, lakini na mambo matatu makubwa ambayo najivunia kwa mwaka huu. Kwanza kabisa najivunia Big Chawa kwa sababu ni kitu kipi ambacho kimekuwa kwa mwaka huu.
Yeah.
Lakini issue nyingine mwanangu ni dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Ni story sehemu nyingi sana. Mimi nimezunguka Dodoma, nimeenda Singida na mikoa mingine ambayo nilitembea wakati wa likizo yangu. Kiukweli dakika 10 za maangamizi, kuna washikaji na wafahamu wa chuo wanazo kama movie kwenye PC zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa mapokeo yake ni makubwa sana.
Yeah.
Issue nyingine ni Fifi of course, ingawa
Free the money.
ni tatizo la kudumu, lakini kiukweli Fifi ni moja ya vitu ambavyo inabidi tujivunie kama team.
Yeah.
The rest tulikuwepo tangu mwanzo na yeah, timu imekamilika kama hivyo.
Yeah, of course, of course, of course.
So ni moja ya mambo ambayo najivunia kwa mwaka huu wakati unakamilika.
Yeah.
Yeah.
Kweli, moja kati ya vitu ambavyo umekuwa ukivifanyia kazi kwa karibu pia ni habari ambazo zinaendelea kwenye Bongo Flava.
Of course.
So si hapa tunaita story tatu. Sema kitu kidogo kuhusu upande huo pia.
Bana, story tatu imekuwa mwaka huu imekuwa na awamu mbili. Ya, imekuwa moja ambayo ulikuwa unaifanya Dula before, alafu akaja Fifi, ikaja sauti fulani hivi ya kike, na kama nilivyosema najivunia kile ambacho amefanya.
Yes.
So zimefanyika kali nyingi sana. Na lakini kuna moja ambaye huwezi amini, hii story tatu niliiweka kwenye simu naisikiliza kila siku. Na ulifanya na kumbuka Dula ndo ulifanya hii story tatu.
Mie huyo.
Yeah, wewe ndo ulifanya hii story tatu.
Okay.
Simaanishi kwamba alizofanya Fifi sio kali, lakini ni moja ya story ambazo labda kutokana na kile ambacho kimezungumzwa ndani ya story tatu hiyo, ama na jinsi ambavyo uchambuzi ulienda na kila kitu, yani package. Na sio mimi tu, niliwahi pia kupata comment kwa watu wengine.
Oh yeah.
Nadhani Joshi tunamfahamu wote.
Just
Wewe kuisifia moja ya story tatu ambazo alifanya Fifi pia.
Fifi.
Yeah, so kwa sababu hii ni time ya story tatu, ndio maana nikasema na tunamaliza mwaka, naweza nikaichagua hii moja kati ya kali ambazo zimefanyika. Of course hazijawahi kufanyika story tatu ambazo ni
Ni mbovu.
Za kiboya boya.
mbovu za kiboya boya watu, yeah.
Hey, we are amazing.
So Hii story tatu ni kwa sababu ya kwanza kitu ambacho kimezungumzwa, script, tonation ya kwako Dula ambayo umeifanya kwenye story tatu kulingana na kile ambacho unaongea, kwa sababu unasikia, unajua ukisikiliza show nyingi za mchana unaweza kukuta hii haipo Planet Bongo of course.
Yeah.
Sio kwa sababu na interest or something, lakini tonation ya watu wanavyozungumza yale jambo husika.
Yeah.
Hii issue ilikuwa inahusu muziki na kila kitu. So labda tukaisikiliza hii story tatu alafu mtajua kwa nini naizungumzia. Ulikuwa unazungumzia muziki tulipotoka, ni kitu kifupi ndani ya dakika sijui 5 tu, lakini tayari ulishaongea mambo yote ambayo yalikuwa yanahitajika kwenye industry na kuanzia mwanzo tulivyo move kwenye industry mpaka hapa ambapo tumefika.
Oh yeah.
So ni story tatu ambayo naisikiliza kama wimbo, ni moja ya nyimbo, yani kama nyimbo ambazo nimeweka kwenye simu yangu. Na nadhani nilikwambia Dula, eh?
Of course.
Yeah.
Haya, sasa tukaisikilize basi alafu tuone lazima lavidavi. Kauli za kupendana ndo zitawale hapa.
I'm a producer of course, siwezi kuwa nani.
Hivyo.
Hii ni Planet Bongo.
Na hizi ndo kali zilizokiki kibongo bongo.
Kwenye story tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Yes, ni time ya story tatu ya Planet Bongo na leo tuna mada mtambuka kidogo, inabidi kama vipi tusikilizane kwa uzuri eh? Tunaiangalia Bongo Flava na mabadiliko yaliyotokea na ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Wape habari wenye habari zao, waambie hivi ndivyo sisi hufanya. Aye.
Hii ni story tatu ya Planet Bongo.
Ni kwa muda sasa kumekuwa na discussion juu ya wapi muziki wetu unaelekea, na wakosoaji na wale ambao wanaamini kwenye muziki zaidi wamekuwa wakilalama kuhusu ongezeko la wasanii wengi ambao kimsingi uwezo wao unaonekana kuwa zaidi kwenye promotion kuliko mziki wao kwa maana ya nyimbo eh. Ila unielewe zaidi, tuanze hapa kwa wasanii wa kike. Kilianza kizazi cha mwishoni mwa miaka ya 90 hadi 2005, kina Unique Sisters, Lady Jaydee, Ray C, Stara Thomas, Pauline Zongo na wengineo. Kama nilivyokuambia, leo tunaangalia wanawake tu.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani. Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani. Penzi lina raha yake, asiyejua ni nani. Penzi lina raha yake, asiyejua ni nani.
Kumbuka yale walosema, na tuone sasa kama mwisho utafika. Kumbuka yale walosema, na tuone sasa kama mwisho utafika.
Moyoni nina majonzi, sina tofauti na mpofu, kwani hata njia sioni.
Hatari hatari. Jamaa, umesikia sauti hizo? Unaona kabisa, yani kizazi cha enzi hizo kilikuwa ni wale walio na uwezo mkubwa na ufundi katika sauti na nyimbo zao. Sasa baada ya kuanza miaka 2007 tukawa na kizazi cha Mwasiti, Vumi, wakina Maunda Zorro, nani Pipi, Lina. Tukapata pia ladha ya Ray C mpya, walikuwa wanamuita Rachel, sijui yuko wapi huyu dada. Bila kumsahau mtu kama Khadija Nito ambao walikuwa wanatengenezwa shuleni wakafundishwa muziki. Hapa sasa tukawa bado na waimbaji ambao wanaujua muziki kiprofessional zaidi. Tuelewane kidogo.
Moyo waniuma nahisi kuugua, mwenzenu ninalia nashindwa kujizuia, Wazazi walichukia wanipa vitisho pia, kama si wewe nisingekuwa hapa, kuficha upele nisikune napowashwa.
Ufungue, ufungue moyo, ufungue nilokuona mbele ya macho yangu.
Oya, yani namaanisha ukisikia hata uandishi na jinsi wanavyopita kwenye beat unagundua kulikuwa bado kama na kuwaenzi waliopita, na muziki ulitegemea zaidi kwenye uwezo wa sauti na promotion haikuwa kubwa sana.
Yangu, chozi langu, pendo langu, utalosema nitasema ndio, kama baya nitasema
Yani huu muziki ambao wao walikuwa wanafanya ulikuwa unategemea uwezo wa sauti zao, afu promotion inafata. Yani promo ilikuwa kihivyo. Sasa basi kikaja kizazi cha sasa. Sikiliza uandishi, yani kinachozungumzwa humu, alafu angalia pia sauti hizi. Jamani, nieleweni vizuri. Kwanza sikiliza uandishi, yani wanaongea nini kwenye hizo ngoma, kwenye hizo nyimbo, alafu angalia pia na sauti hizi.
Nampa, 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 pa, nampa, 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 pa, nampa, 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 pa.
Nimepata phone call, twende kwenye gambe. Yupo wa kusimamia show, nende na wapambe. Leo watakoma, kichwa kiko haye. Si unanisoma, sina gashaye. Amisa uko wapi? Tukutane Masaki.
Kiuno nitakatakata, chochote unachotakataka, kwangu utapata pata, nisha waka waka, nisha data data, kiuno nitakatakata,
Usimwache hata kwa utani utani, usimwache hata kwa utani utani, usimwache hata kwa utani utani, usimwache.
Jamaa, sijui mnanielewa? Nadhani tushaanza kuelewana eh? Bila shaka utakuwa unanielewa ama ushaanza kufahamu ninachokisema eh? Yeah, tumepata waimbaji ambao uwezo wao wa sauti sio mkubwa sana, lakini wanatengeneza ngoma zenye rotation kubwa kwa sasa na wana showbiz kibao zaidi ya ilivyokuwa zamani. Sasa wapo wasanii wa kongwe ambao wanahisi tunapoelekea tunapoteza kabisa maana ya uimbaji, na wapo wanaodis kabisa uwepo wa wasanii kama hawa na hata kile wanachokiandika pia. Do!
Kiuno nitakatakata, chochote unachotakataka, kwangu utapata pata, nisha waka waka, nisha data data, Nampa, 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 pa, nampa, nampa.
Hatari. Sasa tunaye dada lao Stara Thomas anaelezea nini hasa ambacho kinatokea hapa. Huu uandishi wa hiki kizazi kipya unatokana na nini?
Unajua sanaa ina mtu anaifanya sanaa pia kutokana na mazingira aliyokulia. Nini anataka, nini anachokiona, kwa sababu vile unavyoona ndivyo unavyokuwa. Sasa ukiwaangalia hawa mashairi yao wanavyoandika, rudi kwenye historia yao, wametokea wapi? Hapa lazima kutakuwa kuna maisha mawili tofauti. Wakina nani wanaokuzunguka? Kwa maana ya kwamba yule anaweza akazungumza masuala ya kukatakata, ina maana mindset yake ndio hicho labda anachozungumza, kwa sababu kwenye mziki nini kingine kinachokatwa kinaeleweka.
Kukata nini mama? Ah. Ah.
Unaweza ukamkuta kwa mfano mtu anazungumzia party, anaweza kawa huyu ni mtu wa mind yake imekaa kipati sana, yani anayaelewa yale mazingira, akikaa stori zao ni party, akiongea kile watu wenzake bwana party la jana, ehe.
Party.
Mwingine sasa huyu kama ndio amezoea naye kuachia maungo yake wazi, ina maana kile ni kitu ambacho amekizoea, anacho, watu wake wa karibu wanakiongelea. Akifanya hivi kuna watu wanaomsupport, na akifanya vile anaona kwamba ili ni bifu na mtu fulani, hapa mimi nitakuwa juu.
Wow.
Kwa hiyo tunatofautiana na sanaa zetu tunazofanya kutokana na mazingira tunayotoka, maisha tuliolelewa, nini tunachokitaka na kile tunachokitazama.
Eh? Jamani, kwa unachojaribu kusema Stara ni kuwa maisha yamebadilika na kizazi hiki ni kulingana na tulipo kiuhalisia ama? Aya basi fresh. Aya, niambie una nini la kusema hapa? Tutakuja kujadili hili pamoja hapa hapa kwenye Planet Bongo na JR Junior, Queen Fifi Malkia, na wewe pia twende sawa pale facebook.com/EA Radio. Utaratibu ni ule ule. Jamaa, heshima nyingi sana kwa le producer wa Planet Bongo Grayson Gideon. Unajua vile inafaa kufanywa. Aye.
Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Hii ni Planet Bongo.